Inikomboe mimi na nipokee mimi na uzao wangu. Nakubali kumuishia Yesu Kristo. Amen. Inua mikono yako, mwambie Bwana, niko mbele zako mtakatifu, nataka unisafishe, unisamee makosa na dhambi. Kuna wale najua hawakutubu, mumepata, tulikuwa tumeomba, lakini sasa nendeni kwa Bwana, mwambie Bwana atusamee, tutakase. Nenda kabisa, nenda mbele za Bwana.
Tubu, tubu hata pale msalabani. Twende tupeleke mawazo yetu msalabani. Pale Golgotha palikuwa watu wawili, mkono wa kushoto na kuume. Ule alikuwa mkono wa kuume alitubu. Peleka mawazo yako kwa Yesu. Unaposamehewa yale mabaya kwa mkono wa kushoto wa mtumishi wake, Bwana atayaondoa, yale mazuri yatabakia. Elekea kwa Yesu sasa ukiwa na hiyo imani ya kwamba Yesu aliposamea yule mwenye dhambi, alipotubu, alimwambia siku ya leo utakuwa nami pamoja peponi. Yesu anataka akupeleke kule kwa Baba, kule kuna miujiza. Yale umeandika mazuri utashuka nayo. Yesu alikufanyika Pasaka, damu yake ya dhamana ikapasua lile pasia, makosa na dhambi tuliyohesabiwa na Herode na Pilato na wale viongozi wa kidini na watu wa Kirumi, yote yakaondolewa. Yote yakaondolewa kwa pamoja. Yesu akayaondoa. Yesu akayaondoa kupitia msalaba. Yesu akayaondoa kupitia mateso yake. Yesu akayaondoa kupitia mwili wake, akayaondoa kupitia kifo chake, akayaondoa kupitia mateso. Yesu akatuondolea aibu tulikuwa nazo, mateso tulikuwa nayo, magonjwa. Vile umeandika sehemu mbili, Yesu alikuwa na watu msalabani aina mbili. Ni ujumbe wa Yesu, ni ujumbe wa Bwana. Ni wakati wa kutendewa, ni wakati wa kusamehewa, ni wakati wa kupata huruma, ni wakati wa kupata neema machoni pa Jehova. Yesu alifanyika bora hata kupita malaika. Hakikisha unaandika vitu vitakavyopendeza Mungu, maana Yesu aliandikiwa anwani pale juu ya msalaba, eti ni mfalme wa Wayahudi, lakini walimkataa.
Amen. Sema, Mungu wetu wa mbinguni,
Mungu wetu wa mbinguni, tunakaribia kwenye nguvu zako, tusaidie, turehemu.
tunakaribia kwenye nguvu zako, utusaidie, uturehemu, Sisi leo twasiungama dhambi zetu, twaelekeza mikono kwa hayo mabaya, yaondoke na ituache.
Sisi leo twasiungama dhambi zetu, twaelekeza mikono kwa hayo mabaya yaondoke Na ituache.
Wewe mabaya, umetufuata sana, na leo tumewakataa, tumewakataa, na tutawaangamiza kwa jina la Yesu.
Wewe mabaya umetufuata sana, na leo tumewakataa, tumewakataa, na tutawaangamiza Kwa jina la Yesu.
Magonjwa, laana, vifungo, vituko vyote vinaotuandama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaikataa, tunakataa, hayo yote, tunakataa hayo yote, magonjwa, ufukara, madeni, hatutaki.
Magonjwa, laana, vifungo, vifungo vyote vinaotuandama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaikataa, tunakataa haya yote, tumekataa haya yote, magonjwa, ufukara, madeni, Hatutaki.
Wewe toka,
Wewe toka, kauka,
kauka, tamka na nguvu, kauka, tamka na nguvu, kauka hiyo maroho, kauka, tamkeni kabisa, kauka kabisa kabisa, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka, tumekukataa, kauka, tumekudondoa, kauka mahali umejificha, kauka mabaya wewe, kauka, tumekukataa, kauka, tumekukataa, kauka kule mbinguni, kauka, mbingu imekukataa, kauka, ondoka kwetu, kauka katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, maneno lako Unatuambia
kwa neno lako Unatuambia kile tumekataa duniani,
kile tumekataa duniani,
mbinguni kimekataliwa.
Mbinguni kimekataliwa.
Leo tunakataa magonjwa.
Leo
Tumekataa magonjwa.
Hizo vitu tumeandika hapo.
Hizo vitu tumeandika hapo.
Leo na zile tumesahau
Leo
Na
zile tumesahau mbaya,
mbaya, tunarusha hapo wa
tunarusha hapo wa, tunarusha hapo wa, Tunarusha hapo wa.
tena, tena. Haya, inua mikono yako. Bwana Yesu mfalme. Nena nyuma yangu. Bwana Yesu mfalme.
Bwana Yesu mfalme.
Leo tunakuja na neno lako.
Leo tunakuja na neno lako.
Haya maroho, hii shida tumekataa,
Haya maroho, hii shida tumekataa.
Tunazikamata, kamateni, kamateni kwa ujasiri, kwa ujasiri.
Wa, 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 Wa.
Aya, nenda tu step moja vu. Mwambie Yesu, nimefika kwako.
Yesu, nimefika kwako.
Nimekuletea.
Nimekuletea.
Na nitasichinja leo.
Leo
kwa imani.
Kwa imani.
Ya wanadamu walifanya vitu gani? Yesu Baba, chinja.
Chinja.
Kwa jina la Yesu.
Chinja.
Kwa jina la Yesu.
Chinja.
Twende, twende.
Chinja.
Peleka kabisa.
Chinja.
Peleka.
Chinja.
Wakate.
Chinja hizo vitu.
Chinja.
Ndani ya tumbo.
Chinja.
Walikutumia.
Chinja.
Majini.
Chinja.
Iko kwa tumbo.
Chinja.
Aja, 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 aja.
Chinja.
Iya, iya.
Chinja.
Uko ndani ya tumbo.
Chinja.
Ndani ya tumbo.
Chinja.
Ndani ya tumbo.
Chinja.
Ndani ya tumbo.
Chinja.
Hiyo jini itoke.
Chinja.
Hiyo pepo la kimila.
Chinja.
Pepo la kimila.
Chinja.
Mahali walifanya.
Chinja.
Hiyo makabara.
Chinja.
Hiyo spiriti ya nyoka.
Chinja. Chinja.
Walifunga pesa yako.
Chinja.
Wachilia hiyo pesa.
Chinja.
Wachilia hiyo pesa.
Chinja.
Na kuua.
Chinja.
Malizana na yeye.
Chinja.
Chinja kabisa.
Chinja.
Katika
Jina la Yesu
Kristo.
Haijalishi walikuweka wapi, leo wataachilia.
Amen.
Leo watafanya nini? Wangapi wanajua itaachiliwa? Wangapi wanajua itaachiliwa? Inua mikono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ile kitu ililetwe, ikaletwe na usiku, ikaletwe na mchana, akalete pale kwa biashara, akalete kwa nyumba yako, akachukua pesa akaifunga, akazuia watu asije kwako, akachukua nyota yako akainamisha.
Yes.
Sasa wacha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lete hapa, teka nyara. Teka nyara, teka. Teka nyara.
Leta.
Mnyang'anye. Mnyang'anye hiyo pesa. Mnyang'anye hiyo nyota. Mnyang'anye kabisa. Mnyang'anye biashara.
Tisha.
Rudisha kabisa.
Aliyechukua
Kila alichukua. Kila alichukua. Lile alichukua. Mali alichukua. Kila alichukua. Alichukua magari. Alichukua pesa. Alichukua nguo. Kile alichukua. Kitu alifanya. Mnyang'anye. Mnyang'anye kabisa. Mnyang'anye kabisa. Mnyang'anye kwa Yesu. Mnyang'anye kabisa. Kwa jina la Yesu. Mnyang'anye kabisa. Mahali alichimbia.
Tunaichukua.
Chukueni kabisa.
Tunaichukua.
Kwa imani.
Tunaichukua.
Vuruteni kabisa.
Tunaichukua.
Mahali alificha.
Tunaichukua.
Itakurudia.
Tunaichukua.
Twende.
Tunaichukua.
Hiyo nyota.
Tunaichukua.
Huo utajiri.
Tunaichukua.
Hiyo mali.
Tunaichukua.
Walizika.
Tunaichukua.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Haya, inua mikono yako. Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, yale mavitu yaliyotumwa kwetu ya manuksi, ya magonjwa, ya malaana, kwa jina la Yesu. Twende, twende. Twende kabisa. Twende kabisa. Twende kabisa. Regesha kabisa. Regesha. Regesha. Regesha kabisa. Regesha kabisa. Regesha kabisa. Regesha kabisa. Regesha hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Regesha kabisa. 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 Hiyo magonjwa, hizo vifungo, kila kilikuzuia, kila kizuizi, mwambie toka mbele zangu, toka mbele zangu, toka mbele ya mtumishi, toka mbele ya kanisa, toka kabisa. Chukueni kabisa hizo vizuizi, ondoeni kabisa, ondoeni kabisa. Waliwawekea vizuizi za kwenda na mbele. Regesha, be serious. Regesha kabisa, regesha kabisa. Ene, chukua, chukua vitu vyake, mwambie ondoka, chukua kabisa katika
jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako.
Yes.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme.
Ndio Yesu.
Tuko mbele zako kwa sababu ya neema yako.
Ndio Yesu.
Ndio Bwana.
Kila aina ya spirit mbaya tunapanda. Panda kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Panda kila uchawi. Panda kila ulimi wa mwanamke. Panda ulimi wa mwanaume. Panda ile laana ilitumwa. Panda, pondani kabisa. Panda kwa jina la Yesu. Panda, aya ya ya ya. Panda, aya mnavunja. Panda huwa kabisa. Panda hiyo vizuizi. Panda kwa jina la Yesu. Panda kwa jina la Yesu. Panda hizo mashetani. Panda hizo ndoto mbaya. Panda kwa watoto. Panda kwa nyumba yako yote. Panda huwa kabisa. Panda vizuizi vyote. Panda, vunjeni vizuizi. Panda vizuizi vyote. Panda kizuizi chote. Panda kizuizi vyote. Panda vizuizi vyote. Ponda kabisa. Ponda kwa jina la Yesu. Ponda vizuizi vyote. Ponda za wachawi. Ponda za mandevo watu. Ponda midomo mibaya. Ponda laana za watu. Ponda laana za watu. Ponda laana za watu. Ponda laana za watu. Laana za watu. Ponda. Ponda kabisa. Ponda laana za watu. Ponda. Maliza kabisa. Ponda kule nyumbani. Ponda kule kazini. Ponda hapa Mombasa. Ponda kwa jina la Yesu. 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 Ponda kwa uwezo wa Roho. Ponda katika jina la Yesu Kristo. Vikao vyote vya watu wabaya sambaratisheni, sambaratisha, ikiwa ni kwenu, ikiwa ni kwa nchi, ikiwa ni wapi, ikiwa ni mchawi, ikiwa ni mganga, wakose vikao, wakose makao, wakose makao. Peperusha kabisa, peperusha kwa jina la Yesu. Tawanya, tawanya, tawanya kabisa.
Tawanya kabisa vikao vyote vibaya, vikao vyote vibaya. Vikao vya watu wabaya tawanya kabisa. Kila mikutano ya wachawi, ya waganga, wakiuliza damu ya watu, wakitafuta sadaka za watu, wakikaa vikao, mandevil worshiper huko kuzimu ndani ya bahari, wakikutana katika anga, wakikutana juu ya anga,
katika
jina la Yesu Kristo.
Tamka kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto
wa Yesu, moto moto
Hiyo anga, juu ya anga, anga yao, wakikutana, wachomeke,
moto, moto, moto,
moto,
waungue, wakishika maombi, wakishika baraka, wakishika watoto,
moto, moto, moto,
moto,
wakishika masomo, biasharani,
moto,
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 moto, zunguka,
moto,
juu ya anga,
sauti yako,
moto,
moto, anga ya Kenya,
moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu,
Mombasa, Moto wa Yesu, moto wa Yesu,
katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme, Wewe ni Mungu wa Israeli mtakatifu.
Ndio Yesu. Oh Yesu.
Tunatazama mahitaji haya mabaya.
Yesu.
Mwenye ako huko ndani anaoleta dhika, Yesu peleka upanga, pasua kwa jina la Yesu.
Pasua.
Kwa jina la Yesu.
Pasua.
Kwa hiyo mahitaji mabaya, pasueni kabisa.
Pasua. Pasua.
Msimuache akufe.
Pasua.
Ikiwa ni mchawi amekufuata, amefuata mtumishi, hiyo mabaya yote ya magonjwa hii tumekusanya kwa imani kabisa.
Pasua. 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 Pasua.
Yesu unasema tukiamini utatenda makubwa.
Pasua. Pasua. Pasua.
Yesu pasua kabisa.
Pasua.
Huwa kila kitu Baba, huwa kabisa, huwa katika
Pasua. Pasua.
jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu.
Asante Yesu.
Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni mfalme. Uhimidiwe na utukuzwe kwa kuwa ni Jehova.
Ndio Yesu.
Baba, umetuahidi kuna mambo makubwa unaenda kututendea.
Ndio Yesu.
Tunadili na mabaya ndio mazuri yakija ikae mahali pazuri.
Ndio Yesu.
Bwana Yesu, angalia kila mshirika.
Angalia Yesu.
Yesu angalie Baba.
Angalia Yesu.
Baba angalia.
Angalia Angalia Yesu.
Yesu angalia. Yesu angalia.
Angalia Yesu.
Yesu angalia.
Angalia Yesu.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, tuko mbele zako.
Ndio Yesu.
Wacha tukakuone kwa kiwango cha ajabu.
Ndio Yesu.
Bwana, wacha tukakuone katika maombi haya.
Ndio Yesu.
Kila milango Yesu fungua.
Fungua.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Waliofunga Fungua kabisa kabisa.
Fungua Yesu. Fungua Yesu.
Fungua kila kona.
Fungua Yesu.
Fungua kwa Yesu.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Kila kakona.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Fungua kwa jina la Yesu.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Saini najua kuna watu mta confirm hii makaratasi tena hii. Hata wengine wamekuja kuchene. Mimi najua aliye hai yuko kwa usukani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuende kwa neno letu. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi leo naomba nionywe na nionyeke ile vidudu vidogo vidogo vya vifaranga vinashikanga macho, Bwana niondolee. Zile zinatambaa watu, zinatambaa watu kwa nyumba, unapanguza na uioni, lakini unatambaliwa. Naomba leo uniondolee. Kuna miguu 8, naomba leo uniondolee. Kuna kunguni inaniuma na inaenda, naomba uniondolee. Kuna vidudu vingi vya kila aina viko ndani yangu, na kumbe ninakosea kufika kwa safari yangu kwa sababu ya utoto vitu. Mungu niondolee, nipe sikio ya kutii, nami unisaidie.
Nisaidie.
Sema amen.
Amen.
Fungua Wagalatia 5. Wagalatia 5.
Soma nami Wagalatia 5.
Ama waanzie 8. Anzia 10.
Wagalatia 5 mstari wa 10. Soma nami. Nina matumaini, nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba unisikilize siku ya leo kwa sababu bado Kristo anataka kurudi duniani. Ako tayari, anatembea akikamilisha unabii wake. Na sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba ufanye nini? Maandiko haya hayakuandikwa na Yesu akiwa duniani, lakini ilibidi amuite Paulo mtumishi wake akiwa mbinguni ili akuje atuelezee mimi na wewe. Ni huzuni kuu Yesu akiwa mbinguni alipokuwa amefundisha wanafunzi wake 12, mmoja akaazi, wakabaki mmoja. Kuna nini unataka kusema? Sema. Nafanya kuisikiza hujui.
Nasikiza kwako mtumishi.
Tunaona Paulo alikuwa mpotevu, alikuwa mtu wa mataifa, alikuwa mtu anachukia kanisa. Lakini Yesu akiwa mbinguni, aliporudi mbinguni, alimtazama Paulo na akamwambia, wewe Paulo, nataka huwe mtumishi wangu. Sasa nenda katika mji wa Waephesians, enda ukanena na wao. Hebu soma hapo mwanzo. Asi mwanzo hapo umeanzia.
Wagalatia 5 mstari wa 10. Nina matumaini Kila sauti ya kila mtu. Nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine.
Basi tusimamie hapo. Paulo akatumwa na Yesu Kristo na akaambiwa nenda kwa Ephesians ukawaambie, yaani tumaini lao, anawaambia anatarajia hawatakuwa na tumaini nyingine ya namna nyingine. Na mimi nataka niwaambie siku ya leo, naomba mkaambatane na mimi yale ninaofundisha, kwa sababu yale ninayowafundisha ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Alipoona bado mitume alioacha hawakukamilisha kufichua siri za ndani, alirudi tena akaita mtu wa mataifa, akamwambia kuja Paulo, njoo nikutume. Na akamtuma kwa Ephesians na akawaendea.
Amen.
Endelea na kunena.
Lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Sikiza hii sauti ya Bwana wa majeshi inanena. Wewe ulioko ndani ya kanisa hili, hili kanisa limekaliwa na Roho Mtakatifu. Hili kanisa inaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tafadhali mpendwa, uko ndani ya kanisa hili uliye na masawasisho mabaya, ole ni wako. Wewe unayeambia mtu twende kwa kina Misukule, twende kwa kina Mkuku, twende kwa kina Sukule. Kanisa hii ya Mungu ya Kisima haina Mungu. Mtumishi siku hizi ameachwa na Mungu. Wewe ndio uliniita. Sikiza, hiyo neno imesema mtu yoyote anayekupotosha. Hebu rudia hiyo point.
Lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Unasikia? Mtu yoyote anayekuambia usiende kanisani, usitoe fungu la 10, usiende, unashinda ukienda kuchomeka huko jua nini, unavunjwa moyo. Huyo Mary Kagendo ni devil worshiper. Devil worshiper, mimi nakula watu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Anayekuambia hivyo, Yesu ananena, anasema hukumu ni juu yake.
Amen.
Hukumu ni hukumu ni wapendwa, kaeni chonjo.
Juu yake. Juu yake. Nami ndugu zangu, ikiwa ninahubiri habari ya kutahiriwa, kwa nini ningali ninaudhiwa? Hapo kwanza, hapo kwazo, hapo kwazo la msalaba nimebatilika.
Kutahiriwa kwako ni uachane na ile dhambi uko nayo. Kama wewe ni mwenye kusengenya, wachana na masengenyo.
Amen.
Kama wewe ni mwenye wivu, wachana na wivu.
Na wivu.
Kama wewe ni mwenye kiburi, wachana na kiburi.
Kiburi.
Mwanaume wa wenyewe, wachana naye.
Yes.
Mwanamke wa wenyewe, wachana naye.
Amen.
Hapo ndio utatairiwa. Wawili walioshikanishwa, msijaribu kuvunja hiyo ndoa. Kama unamheshimu Mungu, heshimu ndoa yako.
Amen.
Katika neno la Bwana, Yesu alipokuwa duniani aliacha habari njema ya tukampende jirani yetu kama nafsi zetu. Lakini mko hapa hata hamsalimiani. Mko hapa, wewe unaamuka kwa ploti yako, pahali unalala, uongeleshi jirani yako, naye jirani yako akuongeleshi. Na wewe unasema unaenda mbinguni.
Mbinguni.
Una mbingu wewe?
Shida. Karatasi.
Hebu nisikie huko. Huko pande hiyo. Mna mbingu? Eh? Eh? Mimi sijasikia. Mna mbingu yenu?
Rekebishe tabia zako, kwa sababu kile kitu kilifanya Yesu akiwa ameteua wanafunzi wake 12, mmoja alipoasi ilikuwa ni hivyo, lakini baada ya yeye kufika mbinguni, macho yake inaona kila mahali duniani, akatazama akaona bado dhambi inaendelea, akamteua mtu aliyekuwa mtu mbaya ili akuje kwa wokovu, ajue wokovu ni kitu gani, akamtuma. Hebu soma neno.
Soma nami. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Na
Wangapi hapa wanapenda wenzao? Mwandu kogilie kwako Mungu. Usiinue mkono wako, usiniambie hakuna kama mtu unachukia. Message ya kwanza ya Yesu aliambia watu, mpende jirani yako kama nafsi yako.
upendo.
Kwa sababu gani? Alijua yeye atapitia kwa jirani yako ndio akuja akusaidie.
Amen.
Na kama hutapenda jirani yako, hata yule Yesu usiyemuona utampenda.
Uwezi.
Utakuwa unadanganya.
Amen.
Saa hii sisi tunaitwa majeshi ya Bwana. Majeshi wa Bwana lazima wawe kitu kimoja.
Amen.
Lakini neno la Bwana linasema nini? Mkikulana na kuumana.
Ana
Hii vita tumeweka mbele hii tutapigana.
hauwezi.
Simu niambie.
Ukiwa na mgawanyiko wa mwezi.
Tunamwambia shetani aende aende.
Haezi enda na kucheka
Si atatucheka?
kabisa
Wangapi wako tayari kuachana na dhambi? Wangapi wako tayari kumwambia Mungu turehemu na utusaidie utusamehe? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hata kule nyumbani mandugu zao, madada zao amuongeleshani. Wewe wasamehe. Yesu angekuwa si wa msamaha, hata wewe ungepatikana.
kabisa.
Yesu kusalitiwa kwake siku ya jana, siku ya Friday, ilikuwa ni kwa ajili yako.
Oh yes.
Mateso aliyoipata ilikuwa ni kwa ajili yako, ili usamehewe dhambi kupitia damu yake na uchungu aliyousikia.
Amen. Amen.
Na pasia ikapasuka, ukapata siku ya leo unaweza kusanyika hivi ukisema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Unajua siku ya leo ilipatikana kwa sababu ya kifo cha Yesu.
Ndio hiyo
Ndio kanisa ikaitwa nini?
kanisa
Ikaitwa kanisa.
kwa wakienda hekaluni na kondoo na mbuzi na njiwa ili watolewe.
Wanaenda kufanya sacrifice. Lakini leo unasimama, unakuja kwa Mungu, unamwambia Mungu mahitaji yako. Na ndipo ninataka huwe mtu wa kuongea, ukiomba, ukifuatilia, ukitii, na utaenda kuona matokeo ya wokovu wako.
Amen. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Bwana anaongea anasema, muenende na roho, msienende na mwili.
Mwili.
Kwa sababu mnapoenda na mwili hamutazitimiza kazi za mwili. Mwili una tamaa nyingi sana. Mwili umebeba kiburi, mwili umebeba wivu, mwili umebeba usharati, mwili umebeba uwaji, mwili umebeba chuki, mwili umebeba tamaa, mwili umebeba uongo, mwili umebeba takataka zote za siwenji.
Mwili ni adui wa roho.
Takataka zote za
Sewage.
dhambi yote imewaziri kwa mwili.
Kwa mwili
Mwili una tamaa. Hata kama hutaki unakutuma twende tukafanye hii dhambi ya usharati, usinifu. Na Yesu akiongea anasema na usharati usitajwe
ndani yenu
Mimi nataka kuongea hili. Yesu mwenyewe anasema mwili
tashindana na roho.
utashindana na roho, na roho itashindana na nini? Kwa hivyo hizi dhambi ndogo ndogo kama kitungu na ngungulane na nini na ile tu
Pele kidogo.
ndogo naita
Tule tupele tudogo tunakashika macho.
Tule tu, ile inashikanga kuku huku Kabaranga.
Kuku kwa macho.
Viroboto ile ndogo. Zile zinakaa pamoja mingi. Sasa dhambi zetu ziko hivyo.
Kidogo, lakini kuku haoni akiliwa. Amen.
Mambo yote aliyoyatangaza, mambo yote aliyohubiri yamekuwa. Wangapi wanamngoja Yesu Kristo kweli?
Amen.
Wangapi wanamngojea Yesu Kristo? Bwana usiniache.
Bwana usiniache.
Nirehemu Mungu wa Israeli.
Nirehemu Mungu wa Israeli. Twende pamoja. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Unaona neno inasema mkiongozwa na Roho hamtahukumiwa.
Kabisa.
Hamtapata ghadhabu. Hamtakosa kumuona Yesu wenu. Mtamuona kwa sababu yeye ni wa haki na kweli. Na utasimama kwa hukumu ati wewe ulienda huku huku. Jaribu sana ukakuwa mtu mwaminifu. Hata kama utafikisha hiyo 100%, wacha Yesu akakuone na 75 ama 85. Uto twingine kidogo akusaidie kupush. Aseme huyu alijaribu sana. Nilipomuona duniani alijaribu sana kuepuka hii dhambi. Akaepuka, akaepuka na akaitwa mshindi.
Soma nami. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni Matendo ya mwili ni Na matendo ya mwili mjue ni kaburi na ni jehanamu.
Ni dhahiri. dhahiri.
Twende.
Ndio haya.
We. Ndio yapi? Ndio yapi? Basi teka sikio yako, inua mikono yako juu na uteke sikio yako sasa. Usikize ndio yapi? Usikize. Ukitajwa, ukisikia kamoja kamekuguza, mara moja ukaache. Twende soma.
Uasherati, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuna, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Alitumwa na akaambiwa waambie watu wanaotenda mambo hayo.
Mapema.
Mambo karibu 15 na zaidi ya hapo.
16.
Karibu 16 na zaidi. Na kama vile hiyo mambo akasema usipojitoa kwa hiyo kitu ujue utaurithi ufalme wa nani? Sasa jameni, saa hii tukiingia hapa tutapata makosa mengi sana. Kila mmoja tu utapatikana kamoja kamoja, kama una kengine uko nako.
Hasira, ulevi,
Hasira, wivu, kiburi, tamaa, fitina, ushushi, ulavi, ulevi, uchawi. Usipoacha hiyo matendo machafu utaelekea jehanamu. Jehanamu inakumezea mate, sababu wewe lazima ubadilike, uache dhambi. Tubuni, muache dhambi. Tubuni, muache dhambi.
Amen.
Inua mikono yako juu mbinguni. Ndugu huyu alipatikana na janga la kesi kubwa sana ya barabarani, na akawa na kesi. Na hiyo kesi nilipoomba mbingu ziliniambia hakutenda kwa makusudi.
Ilitendeka kwa bahati mbaya. Inua mikono yako. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Yesu, Bwana Yesu.
Hii kesi tunaikataa. Hii kesi Tena.
tunaikataa.
Hii kesi tunaikataa. Tena. Hii kesi tunaikataa. Ikamata hiyo kesi. Tupa nje. Kamata tena. Tupa nje. Kamata tena. Tupa nje. Inua mikono. Baba, hiyo maroho ya kusukumiwa kwa jina la Yesu ninalipua. Lipua kwa jina la Yesu. Lipua kwa jina la Yesu. Lipua kwa jina la Yesu. Lipua kila uchawi. Lipua kila mashingizio. Lipua kila connection. Lipua, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Na milango ya mauti Yesu, funga milango ya mabaya, funga milango ya polisi, Kesi, funga katika jina la Yesu Kristo.
Funga.
Mtupie kufaulu.
Yesu mhurumie.
Mwambie baraka hizo, akawa na ushindi.
Yesu Yesu mhurumie. Yesu mhurumie.
Sema amen.
Amen.
Tulia kimya na uinue mikono. Bwana, ninakaribia mbele za uso wako.
Ndio Yesu.
Watoto wako wamiminikiwe na mvua la baraka.
Achilia Yesu.
Wamiminikiwe kule wanaingia kote, iwe ni baraka. Unganisha pamoja, unganisha baraka, unganisha za kanisa na washiriki, wakapokee, wakapokee, wakapokee. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana, angalia jinsi Bwana ulivyo wa ajabu.
Ndio Yesu.
Hawa ni wanao na wanataka kuona uso wako.
Yes Bwana.
Inueni mikono, inueni mikono. Baba, tunaenda mlimani kwa wiki mzima.
Ndio Yesu.
Tukija Jumapili tunataka kuharibu hizi na hizi tufungue.
Ndio Bwana.
Yesu, tunataka kukuona siku ya Jumapili.
Ndio Bwana.
Wiki mzima tunataka tukuone.
Ndio Yesu.
Mahali pesa imefungwa, Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Mahali njia imefungwa, Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako. Adui yako akikuandama, akikuangalia, piga neno tisho. Pa Kenya nzima, pa Kenya nzima, pa Kenya nzima, pa wapigwe na utisho. Wenye wa maandiko, maandamano, piga na utisho. Hauko serious. Katika jina la Yesu Kristo.
Zunguka security Kenya yote, kanisa lote,
Security Kenya nzima, Kenya nzima, Kenya nzima.
Kanisa la Mungu Bwana Yesu shuleni, barabara zote, nchi yote, Nairobi, Kisumu, Baba, ni taifa lako.
Security, security kwa watoto. Security, security, security. Sema amen.
Amen.
Wanao na walete mbele zako Baba. Wache wakakumbatie baraka zao, kumbatieni. Kumbatieni. Kumbatieni kile uko nacho. Amini kabisa. Kumbatia kabisa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Twende. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Twende tena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Twende tena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele na milele. Amen.
Ukiwa uko hivyo hivyo, funga macho yako na uinue mikono juu, mwambie Bwana ni asante, Mungu wangu ni asante, Mtakatifu ni asante, Mungu wa rehema ni asante, Mkombozi ni asante, umetenda ni asante, umetufungua ni asante, umetuandaa ni asante, umetuweka pamoja ni asante. Shukuru kabisa, shukuru, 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 shukuru.
Asante. Shukuru Bwana kwa ajili ya kukubali Yesu kutuonyesha Pasaka ya 2023. Yesu angelikuja wakati wa tsunami, wakati wa corona, ametusaidia mpaka tumefika hapo. Kwa wokovu ni asante, kwa uhai na uzima ametunenea neno lake siku ya leo. Yale matendo yasiyompendeza Bwana anaturekebisha usiku na mchana. Yesu Baba ni asante kwa kuwa unatupa kibali. Nchi zingine zinaporomoka, nchi zingine zinaanguka, nchi zingine zina vita, nchi zingine Bwana zinapigana. Mungu unatupenda vya ajabu. Asante Yesu kwa kutuzingira nchi ya Kenya kama vile Israeli umeizingira na milima. Baba ni asante Mungu mtakatifu, vile ulipenda watu weusi hata ukatuletea neema ya Injili, ukamleta Paulo, ukaleta mitume, wakafika huku kwetu, tukapata wokovu, tukapata neema. Asante kwa neno la msalaba, asante kwa rehema zako, asante kwa uzima, asante kwa ahadi zako, asante kwa uaminifu wako Jehova ni asante. Mshukuru Bwana mpendwa, mikono ikiwa juu kwake, maana amekusaidia mengi, amekuokoa hata kama hujaona makubwa, kwa hayo mandogo. He is a God who loves people, who allows him aonekane kwamba amekutendea wakati wa mandogo, hata makubwa atatenda. Umshukuru kwa yale mandogo, hata kwa makubwa atatenda. Mshukuru Bwana kwa huo uzima, hata huna uwete kwa mwili wako, hajakufanya kipofu, hajakuumba na shida.
Sema amen.
Asante Bwana.
Sema amen.
Amen. Weka mikono wazi, mikono wazi. Yesu ndio Pasaka.
Sema Pasaka ya Bwana inikomboe mimi na nipokee mimi na uzao wangu. Nakubali kumuishia Yesu Kristo. Amen.